Hmm? Punguza jazba.
Basi tena kumuuliza yeye mwenyewe. Kwa naweza nikapata majibu sahihi hapo eti.
Anaongea yule sio bubu. Muulize atakujibu.
Lakini atanifikiriaje nianze kumuuliza maswala kama hayo eh?
Kivu nampenda.
Basi sana. Ah. Kwani kuna ubaya mimi nikimsaidia mtu? Namsaidia kama mtu mwingine, naweza nikamsaidia mtu yoyote.
Ila kumsaidia. Saidia basi na mimi ndugu yako.
Mimi naenda bana, wewe umeshaanza masiala yako.
Basi usisahau ulichokuagiza.
Sawa.
Mke wangu, huyu ndio yule kijana James nilokuambia, mchapakazi, mwaminifu, eh? Ukimtuma anafanya kazi vizuri. Kwa hiyo huyu sisi kuanzia leo nataka awe mtoto wetu, kwa sababu sisi tuna mtoto wa kike, hatuna mtoto wa kiume. Kwa hiyo huyu ndio anatakiwa mtoto wa kiume haya kwenye familia yetu.
Sawa. James, karibu nyumbani baba.
Naam mama. Nashukuru sana mama.
Hapa ndio nyumbani kwetu, na kulingana na baba alivyonieleza, naona na wewe kwako pia, sio kwetu tu, na wewe pia ni kwako.
Ndio.
Mimi nimefurahi kukufahamu, jisikie uko nyumbani, uko huru. Kuanzia sasa mimi ndio mama yako na huyu ni baba yako kama alivyosema, na vizuri taarifa zako ninazo. Kwa hiyo nzuri zaidi.
Nashukuru sana mama yangu.
Ndio.
Nimekaribia.
James, huyu ndio mke wangu, la azizi wangu.
Naam. Nashukuru kumfahamu.
Karibu sana.
Asante sana. Ah, lakini pia mama, mimi kuna kitu kidogo kinanitatiza, yani sijakielewa.
Karibu.
Babangu aliniambia kwamba kuna kazi atanipatia. Lakini sasa naona muda unazidi unaenda tu na kazi yenyewe hanipi, anazidi kunipa tu pesa. Sasa kidogo nimekuwa naona aibu kupokea pesa afu kazi yenyewe sipewi na sijui ni kazi gani.
Kwani kuna ubaya baba akimpa mwanawe pesa?
Hakuna ubaya.
Sasa kwa nini uogope? Kwa nini uhofu? Na baba amempa kijana wake pesa.
Kwa sababu aliniambia kuna kazi na hiyo kazi siioni na ninazidi kupokea pesa. Kikweli nachanganyikiwa.
Itakapotokea kazi utaambiwa, kijana tusaidie hiki, kijana tusaidie kile. Kazi ziko nyingi, lakini zitakapotokea utaambiwa. Ila kuhusu pesa mimi sioni ulazima wa wewe kutia hofu wakati baba amempa kijana wake pesa. Ha?
Basi kama ni hivyo mamangu, mimi nashukuru sana, umenifafanulia, nimeelewa. Kidogo nilikuwa na hofu kidogo.
Ya, usiwe na wasiwasi. Sisi tumefurahi kupata mtoto wa kiume kwa sababu tuna mtoto wa kike na mtoto mwenyewe ni mmoja tu. Kwa kuna shughuli nyingine utatusaidia wewe.
Hamna shida kabisa. Nitawasaidia.
Kama alivyosema kwamba yeye ni baba.
Kweli.
Baba mara nyingi mtoto wa kiume ndio wa kwanza kumsaidia, si ndio?
Ni kweli.
Na mimi nitasaidiwa na binti, si ndio?
Ni kweli.
Basi ondoa shaka. Wewe pesa baba akikupa, mwombe baba asante. Ukinikumbuka naomba msalimie na mama. Lakini ondoa shaka.
Nashukuru sana kwa kwenye familia yenu.
Karibu sana.
Asante.
Nimefurahi uwepo wako, nafurahia kuwa mwana familia wangu, nafurahia sana.
Nashukuru sana mama.
Na ukiona una shida ya ghafla afu baba yuko mbali au kuna chochote kile, niambie hata mimi.
Ah.
Kama pesa hapa zipo vile vile.
Sawa.
Usiogope kusema kiasi cha pesa unachokihitaji. Sawa?
Nashukuru sana. Nashukuru sana.
Haya, asante. Karibu sana.
Asante sana.
Karibu sana.
Asante sana baba. Ah, nilikuwa wapi kuingia kwenye hii familia mapema? Mbona ningeingia mapema ningewa nimeshatoboa mimi. Hata hii kazi nisingeifanya. Hapa sasa natoboa.
James.
Naam?
Mbona unawaza nini tatizo?
Hamna babangu. Nipo sawa, nipo sawa.
Ondoa wasiwasi.
Hamna shida babangu.
Kama una shida yoyote wewe njoo. Ukinikosa mimi utakwenda kwa mke wangu.
Sawa.
Hata sasa hivi hapo ulipo kama una shida, tuambie.
Sasa hivi sina shida. Nikiona utasema.
Basi sawa.
Ah.
Loveness shoga yangu, nataka nikupe dili.
Dili gani hilo?
Yaani nakwambia utapiga hela wewe. Ndio ushangae.
Amina. Mimi kiukweli madili yako siyawezi. Acha tu nikomae na vichipsi vyangu.
Asa Loveness, hata hujasikia dili gani nataka nikupe. Ushaanza kusema huwezi. Unajua ni dili gani?
Amina, mimi nakujua vizuri shoga yangu. Ndio maana nimesema madili yako siyawezi.
Sio madili yao lazoea shoga yangu. Ni ishu nyingine kabisa.
Haya, niambie ni ishu gani hiyo?
Na shoga yangu yuko Zanzibar. Anafanya kazi kwenye hoteli za kitalii. Sasa kwenye hiyo hoteli anayofanyia kazi wanahitaji mtu mwingine. Na amesema anataka mtu mstaarabu, mcheshi, mwenye nidhamu zake, yani kama wewe ulivyo shoga yangu. Yaani natamani kama hilo dili ningelipata mimi shoga yangu, lakini kama unavyonijua nilivyokuwa mcharuko.
Kwa hiyo nataka kuniambia Amina, wewe huitaki hiyo hela?
Sio kama siitaki, ila si nimeshakwambia mtu ambaye wanamtaka.
Kwa hiyo nataka mimi niende Zanzibar nikafanya hiyo kazi.
Sasa je, tupige maokoto shoga yangu, hata kodi hapa itakuwa itusumbui.
Amina, ya kweli hayo unayoniambia?
Sasa mimi nikudanganya kwa sababu gani shoga yangu? Wewe kama upo tayari niambie, mimi nikufanyia mipango uende.
Sawa. Acha nijifikirie kwanza, maana sio mambo ya kukurupuka hayo.
Sasa ujifikirie nini na wewe? Yaani kwenye swala la hela unataka kuanza kuleta uzito.
Amina, hata kama ni pesa, lazima nijifikirie kwanza. Usije ukanikuta ule msemo wa fikiri kabla ya kutenda.
Yaani akikubali kuondoka tu, tayari kashaniachia nafasi ya kuwa na Kelvin. Maana analetea kauzibe huyu.
Sawa Amina.
Basi sawa, fikiria afu utaniambia.
Natamani kujua maisha yako ya kimahusiano Loveness.
Mimi sina mahusiano yoyote.
Kwa hiyo unataka kuniambia hauna mwanaume, si ndio?
Hapana, sina na sijawahi kufikiria kwa sasa.
Naona kama unaniambia ukweli, lakini nashindwa kuamini.
Kwa nini?
Inawezekanaje msichana mrembo kama wewe mwenye sifa zote za mwanamke afu ukawa mwenyewe bila mwanaume?
Kevi, kwani kila msichana mrembo lazima awe na mwanaume?
Kwa dunia ya sasa hilo sio ombi, ni lazima. Au alikuwepo sasa hivi hayupo?
Kevi, hakuna kitu nakipambania sasa hivi kama maisha yangu. Sitaki kuendelea kuishi kwenye hili dimbwi la umaskini. Hivyo sina muda wa kuwaza kuhusu mwanaume.
Lakini Loveness, kuwa na mwanaume haimaanishi kuwa ndo utakuwa maskini. Mwanaume anaweza akawa ni sababu ya wewe kutoka kwenye umaskini ulionao.
Mimi nataka jitihada zangu ndio zinitoe kwenye huu umaskini. Sitaki kuutumia utu wangu kwa ajili ya kupata pesa.
Na yasadiki maneno yako Loveness. Lakini vipi kuhusu hizi picha zako? Huyo si ndo mpenzi wako? Ama mmeshaachana?
Hapana, mimi simfahamu huyu kaka.
Loveness, ndo maana nimekuambia haufanani kabisa kuwa mwanamke muongo.
Kevi, mimi sina sababu ya kukudanganya. Subiri nikueleweshe vizuri. Kuna siku nilikuwa natoka sokoni kununua viazi. Wakati navuka mto, akatokea huyu kaka, akanibeba kinguvu. Yaani sasa katika purukushani kanivusha akaniachia. Nikamuuliza vipi, akaniambia nilikuwa nataka kukusaidia tu kukuvusha mto. Kiukweli mimi hata sikumuelewa, akaondoka zake. Nikaamua kumpotezea, ila simjui.
Hizi picha nimetumiwa na Amina. Siku uliofukuzwa nyumbani, siku mbili mbele nikaenda kwa Amina kwa ajili ya kukutafuta.
Amina akaniambia kwake haupo, na anahisi utakuwa umerudi kwa bwana wako. Wewe na bwana wako mnapendana sana, na sababu ya wewe kuja kufanya kazi nyumbani kwetu ni kupata pesa ambayo itakuwezesha wewe na bwana wako kwenda kupanga. Siku zote nimekuwa nikikutafuta, naenda kwa Amina, Amina ananiambia kwake haupo, upo kwa bwana wako. Nimetumiwa hizi picha kwa lengo la kunithibitishia kuwa wewe ni mwanamke wa mtu, na huyu kwenye hizi picha ndio mwanaume wako. Sasa kwa nini unakataa Loveness?
Kevi, huyo sio mwanaume wangu. Hizi ni njama za Amina tu. Na hata hayo aliyokuambia hakuna ukweli wowote. Mimi nilivyotoka nyumbani kwenu moja kwa moja nikaenda kwake. Kevi, mimi sina ndugu hapa mjini, sina mtu wa kunisaidia zaidi yake yeye. Mimi siwezi kuongea uongo.
Kwa hiyo ina maana Amina anakusingizia.
Ndiyo, kwa sababu hakuna ukweli wowote kati ya hao ulioyasema. Hata mimi nilipokuwa namuomba akupigie simu nikutane na wewe, alikuwa anakataa. Lakini pia alishawahi kuniambia kuwa wewe ni mwanaume wake.
Unasema?
Wewe ni mwanaume wake.
Amina kwa nini anafanya hivi lakini? Eti kwa nini anayafanya yote haya Amina?
Hata mimi sijui Kevi. Unajua mimi namchukulia kama ndugu yangu.
Naipata picha sasa. Naipata picha. Loveness, haupaswi kuendelea kukaa kwa Amina. Lazima uondoke. Amina sio rafiki mzuri kwako. Mimi nitakupangishia, lakini pia nitakupa mtaji ufanye biashara. Uachane kabisa na Amina, yaani utoke kwenye maisha yake, sawa?
Kevi, ninashukuru sana kwa msaada wako. Lakini sitaki kuingia kwenye deni ambalo sitoweza kulilipa.
Sio deni, mimi sikudai chochote, nafanya tu kama kukusaidia.
Sawa, lakini mimi nahitaji kujipambania mwenyewe.
Kwani hapo Loveness kuna ubaya gani mimi nikifanya hivyo? Eh? Basi kama unaona mimi ni vibaya kukusaidia, niambie niache.
Sio vibaya Kevi, lakini nikiona maji yamenifika shingoni nitakuomba tu unisaidie. Kwa sasa hivi niache kwanza.
Haya, sawa. Sawa. Utasemaje sana, umeamua mwenyewe. Sawa. Lakini yani vitu vingine wewe unajifikiria mara mbili mbili. Mimi nakwambia Amina sio mtu mzuri. Amina sio mtu mzuri. Haya. Kila nikikwambia kitu wewe mbishi tu, mbishi hutaki kuelewa. Nyaje sasa hapo mimi? Basi.
Mimi nitajua jinsi ya kujihadhari naye. Mradi nimeshatambua ukweli, nitajua naishi naye vipi.
Poa. Baba, shikamoo.
Yeah.
Sawa.
Habari za huko?
Sawa.
Njoo, karibu. Kaa.
Moyo pole, ile fumba fumbua.
Sikiza Kevin, kijana wangu. Nimepata habari kwamba unakwenda mara chache sana kazini. Nini tatizo kwako?
Kuna mambo yangu tu baba nayafuatilia mtaani. Sijaweka sawa bado.
Okay. Look here. Wewe ndio the only son to me. You're my friend. Ndio maana nataka nihakikishe kila ambacho mimi nakifanya na kimudu na wewe unakuwa hivyo.
Ukisema mambo yako mitaani, hata kazini wewe kule kuna mambo yako. Wewe ndio mrithi wangu. Wewe ndio kila kitu kwangu. Sasa unapoacha tu ofisi inaendeshwa na watu wengine, huwezi kujua na mikakati gani. Unaweza kusikia umetuangusha kabisa. Na kutegemea sana mwanangu. Nataka ile kampuni iendeshwe kwa staili ya kisasa, kwa sababu umetoka juzi kusoma. Una elimu kubwa ya kisasa. Pengine mimi nilianzisha nilikuwa sina pesa nikaendelea ovyo ovyo, lakini sasa hivi na mtaalamu mkubwa kwangu ni wewe. So fanya mambo yako kidogo, lakini hakikisha unafika ofisini. Wewe ndo mrithi wangu na hamna mwingine yote wewe. Nikifa huko nitakuwa najinyoosha kwa furaha nikiona kwamba mwanangu unaendesha vizuri kampuni yako, au kaongeza kampuni ya pili au ya tatu. Understand? Kwa hiyo panga ratiba yako vizuri accordingly to majukumu yako. Una jukumu la mambo yako ya nje, panga muda wako, lakini kumbuka kwamba ile kampuni ndio inaongoza kwa chochote kile. Imenifikisha mimi hapa nilipo, lakini imekufikisha nawe hapo ulipo. Umesoma vizuri kwa raha, kwa faraja. He mwanangu. Sasa panga ratiba zako vizuri. Sio mpaka mimi nikienda kule nauliza sasa, leo siku ya tatu hatujamuona hapa, leo siku ya pili hatujamuona hapa. Tutakuwa tunaivunja nguvu kampuni yetu na mwishoni itatokea anguko kubwa sana ambalo litaniharibia mimi maisha yangu na vile vile wewe. Understand?
Nimekuelewa baba.
Okay. Nataka unielewe hicho tu. Au una kitu kingine unataka kusema? Just speak it out. Be clear.
Baba, mimi kuna jambo moja linaniuma sana.
Jambo gani hilo?
Roho yangu inaniuma sana pale ninapoona nyinyi wazazi wangu mnajali sana furaha za marafiki zenu kuliko furaha ya mimi mtoto wenu. Thamani mliowapa marafiki zenu ni kubwa zaidi ya thamani mlionipa mimi mtoto wenu. Furaha yangu kwenu si kitu, ila furaha ya marafiki zenu. Mimi niko ndani baba.
Okay. Mke wangu, kuna wao mwingine Mungu ndo mwenyewe huwa anaamua na inabidi tushukuru, lakini nahisi kwamba tutakiwa angalau tuwe na watoto wawili wa kiume. But I wish huyu Kevin anatakiwa kuwa na mdogo wake mwingine wa kiume, angalau pengine angetupa faraja kidogo na faraja, kwa sababu sasa hivi pia nikiangalia akili yangu nazunguka sana kwamba tumejitahidi kumuongoza na kumfanya awe mtu wa karibu, afuate yale mapendekezo yetu sisi kama wazazi. Hii ingetupa faraja sana, lakini naona kwa hili jambo au swala la Tina sioni kama kuna mafanikio tena, na sioni kama mbele kuna mwanga tena, kwa sababu tutakuwa tunashindana, tunabishana muda wote na wewe mtoto mmoja mpaka lini? Mimi kwa upande wangu, wenzetu wengine wanasema family life, ilikuwa tuendelee na atakachoamua basi, sisi na sisi tuendelee na maisha yetu na marafiki zetu waambie ukweli tu kuhusu Tina, wasije wakatuelewa vibaya, lakini sioni tena matumaini ya Tina kuishi na kuitana yeye na Kevin mke na mume. Mimi siyaoni kwa kweli kabisa, mke wangu.
Sijakuelewa unamaanisha nini baba Kevi?
Ninachomaanisha ni hichi, mpaka hapo tufikia, Tutapigizana kelele, tutagombana, tutafukuzana mpaka lini? Tumwache tu Kevin aendelee na maisha yake anayotaka, atafute mtu anamtaka huko ambaye anamuona yeye ndio atamsaidia zaidi.
Unaongea nini baba Kevi?
Naongea unamsikia
Ina maana tuvunje huu uhusiano
kabisa. Sio tuvunje, umeshavunjika tayari. Kwa sababu mtu wa kufanya uhusiano uwepo ni yeye Kevin, sasa hataki.
baba Kevi?
Unakata tamaa. Kwa hiyo ina maana sisi mtoto wetu mwenyewe kashatupanda kichwani. Tumpe uhuru. Haya sasa tunamkubalia muoe mwanamke anayemchagua yeye. Kuna siku baba Kevi atakwambia hata hii nyumba ondokeni. Kampuni ni ya kwangu. Kila kilichopo tulichokitafuta mimi na wewe kitakuwa ni chini yake. Ndio unachotaka wewe?
Sitaki hicho.
Sasa sikiliza mume wangu. Mtoto siku zote ana ile kubonyeza bonyeza. Akusikie mzazi utasema nini. Hali ya kuwa leo tuko hai mume wangu. Unasema umeshindwa. Unategemea kesho Kelvin anaweza akamuongoza Kendi? Je, akienda kuchagua mwanamke ambaye anakuja hapa ndani, tabia zake ni za kishirikina? Ni muhuni kama yule mvuta shisha wa kipindi kile? Kwa sababu tu nataka kumpa mtoto uhuru. Sasa wewe kama ukiwa ndio baba na wewe ndiye mwalimu wake hapa duniani, unashindwa kumuongoza mwanao vyema, unataka umpe uhuru baba Kevi kweli?
Sikiza mke wangu.
Mimi hilo silitaki. Naomba tubadilishe mada mume wangu.
Mada ni hii mpaka tupate mwafikiano.
Mwafaka ni kwamba yule bado atakuwa mtoto wetu tu.
Atakuwa mtoto wetu, lakini kwa masuala mengine, hayo mengine aendelee nayo mwenyewe.
Mimi sitaki sasa.
Wewe unaniona hapa. Angalia maisha yetu yalivyokuwa mazuri, manono, hayana shida. Kwa nini? Kwa sababu mimi nifuata maelekezo, nifuata niseme nini, amri ya wazazi wangu. Nikamwoa mwanamke ambaye wao walimtaka, walimpenda na wazazi wake. Leo najisikia raha. Nafahamu sio? Sasa nilitegemea mwanangu atafuata hayo.
Nina mashaka na wewe mume wangu.
Kweli?
Kwa sababu gani nasema hivi? Kwa sababu Kelvin ni mtoto wako unayempenda kuliko hata Kendi. Unaona labda mimi namnyanyasa mume wangu. Haya sawa, tutamwachia mtoto wetu achague yeye anayemtaka. Na yule rafiki yako Baba Tina utamwambia nini? Utampa sababu zipi wewe? Niambie.
Kuna muda mtu na surrender. Hata majeshi yakipigana nchi mbili tatu nne, wakishindana na wanarudisha nyuma majeshi, kazi inakuwa imekwisha. Na mimi naomba si turudishe majeshi nyuma. Kuhusu swala hili la ndoa, siendi kokote kwingine. Swala la ndoa lina mikwamo mingi na ambayo analeta mwanetu. Mwisho atakuja, unaweza kukuta mwisho kaja kusema amezidiwa, amekunywa sumu, amekufa. Mwisho atakuja kumchukua mtoto akaenda kumtesa kule. Kwa sababu jambo gani moja zuri la kutaka kumfanyisha mwanetu aishi maisha mazuri linapingwa kila kukicha na mtu huyo mtu mmoja. Turudishe nyuma majeshi yetu, kiwango. Turudishe nyuma majeshi yetu.
Kurudisha majeshi nyuma ni dalili ya uoga. Ni dalili ya kushindwa.
Mwisho utaanza kumtukana sasa hivi.
Mimi mwanangu bado sijamkatia tamaa na bado hajanishinda. Hajanishinda. Kama wewe unaona kwamba namna gani vipi, kaa pembeni. Ili swala paka litimie. Lazima amuoe Tina. Sitokubali.
Mke wangu, kwa hiyo bado hujanielewa kabisa ninachoongea.
Tumelianza, tunatakiwa tulimalize. Na kushangaa babake hivi wewe jasiri leo kabisa. Ah, bwana wewe.
Lakini mimi nachoona mke wangu mbele kuna kiza.
Hakuna kiza.
Nachoona mbele kuna kama limamba likubwa linataka kutumeza na sisi vile vile.
Hakuna. Unachokiomba mume wangu ndo unachopewa. Tunaiomba heri, lazima tutapewa heri. Hebu tusikate tamaa.
Basi mke wangu, mimi kuanzia leo nakaa kimya.
Leo Kevi unamwambia chagua chaguo lako.
Na
Kesho utaletewa muuni mvaa nguo huku chini suruali na kendi. Alafu atakwambia baba si ulimkubalia yule? Awe mwanamke anayempenda na mimi huyu ndo ninayempenda. Utasemaje?
aya, tumwachie Mwenyezi Mungu.
Kevin.
Morning baba.
Sikujua kama sasa utakuwa umeamka. Maana nimekaa chumbani kwangu nikasikia sauti za watu kwa mbali wanaongea. Kumbe unaangalia TV hapo.
Eh,
Usingizi umekatika ni leo?
hapana.
Okay, umeamua tu.
Niamua tu.
Okay. Nzuri. Na ukiweza kuamka alfajiri namna hii inasaidia akili yako kuwa inachangamka. Yeah. Let me tell you one thing, Kevin. Unajua sisi wazazi jicho letu kubwa linakwenda kwa watoto. Mtu kama wewe najua ndio mtu wa karibu kwangu, unatakiwa urithi kila ambacho mimi ninacho katika kichwa changu. Sasa usituone labda tunakuwa wakorofi, wakali, ukafikiri labda tunakuchukia au labda tuna roho mbaya na wewe. Hapana. Wanasema samaki mkunje angalipo mbichi. Kwa wazazi tunafanya kazi hizo za kukaripia usiende huku, kufokia usiende huku, ukishika moto mrudishe, ni kwa sababu ya kutaka kukuongoza njia iliyo sahihi. Hatuna nia mbaya yote nyingine. Na ili mradi una uwezo kuamka asubuhi namna hii, basi mimi nikusihi tu kijana wangu, anza kuwa unaamka namna hii, unajitayarisha, then unakwenda ofisini. Still that office is yours and nobody else. Najua tumekwenda kinyume na pengine ukatuona si wazazi wema, si wazazi wazuri, lakini hatukuwa na nia mbaya. Tulikuwa na nia kukuongoza katika maadili mazuri. Na kukabidhi tena rasmi hii gari yako. Isiwe kama sana. Utatumia katika mambo mengi, utatumia kwenda kazini, utatumia kwa shughuli zako nyingine.
Asante baba. Asante baba.
Bado unatakiwa ujivunie mimi babako. Sawa.
Nashukuru sana mzee wangu.
Na kuna kitu kingine kizito leo, ngoja nitamke moja kwa moja. Mimi na namwakilisha mama yako hatuna nia tena ya kukuforce kwamba lazima umuoe Tina.
Kweli baba.
Mapenzi ya vijana siku hizi inabidi umwachie mtu awe huru, hata ikitokea matatizo ajua matatizo alikuwa kwa mwenyewe. Lakini ikitokea matatizo kwa mke akatasa ni nyinyi, nililazimisha amekuwa mwanamke ambaye simtaki vitu kama hivyo.
Kweli kabisa babangu.
So ili mradi umeshapita miaka 18 una maamuzi ya kwako ya kuchagua mwanamke ambaye unataka kumuoa. But unapaswa ujihadhari sana mwanangu na vijana wa kike wa majiji kama haya wa mjini. Most of them are after money. Wakishakuona hivyo, una mzinga wa gari huo, una ofisi yako nzuri, una control wewe, wengi watataka kujisogeza ili wapate nafasi ya kuwa pale waanze kula, lakini watakuwa hawana tabia nzuri. So katika kuruhusu kuwa huru kuchagua mke unamtaka, hakikisha mke huyo asiwe kwako peke yake, awe wa kwetu pia. Sisi wazazi tuwe proud of her. Anakuja kutembelea, anarudi nyumbani kwako, anakufanyia mema kama mke mwema. Hilo naomba ujihadhari sana. Lakini from now onwards utachoose mwenyewe unataka mwanamke gani mzuri. Kubwa sisi tutafanyia shughuli yote tunayotaka, na hatuna haja ya mchango. We have a lot of money. Tutafanya sherehe sisi wenyewe ambayo itakuwa kubwa na nzuri kupita kiasi.
Sawa babangu, mimi nashukuru sana kiukweli, asubuhi ya leo umenisurprise.
Thank you so much. Asante sana.
Kama Mungu tu aliniambia niamke nije nikusubiria hapa mzee wangu.
Okay, sawa mwanangu.
Basi acha nijiandae haraka haraka niwahi kazini.
Nenda, nenda kajiandae uende ofisini.
Sawa baba.
Na mimi ngoja nirudi tu maana mamako ataanza kuhangaika niko wapi, kumbe niko naongea na wewe. Sawa mwanangu, sawa.
Sawa. Sawa sawa.
Take care. Please.
Sawa baba. Sawa.
Asante mwanangu.
Ah, asante pia baba.
Haya, asante. Basi nenda kajitayarishe.
Mambo vipi? Leo tumekuletea application yetu ya Swahili Max inayopatikana Play Store bure kabisa. Ukiwa na application hii utapata series mbalimbali, movie pamoja na simulizi za kusisimua. Unasubiri nini sasa? Ingia Play Store, andika Swahili Max kisha download. Wewe ni familia yetu, Tuna kila sababu ya kukupa kilicho bora.
Moyo pole, ile fumba fumbua, namba yangu sifuri, vyote vimepotea. Moyo pole, ile fumba fumbua, namba yangu sifuri, vyote vimepotea. Hali yangu majalala, sina pakula pakulala, kila siku ni misala. O Baba, mulika jicho nione, nami uniponye. Kila nalofanya kwa ubaya, binadamu nafsi zao hazina haya, unafahamu wanataka niteseke.